Bwana asifiwe. Basi mketi. Mimi naitwa James Lubadanja na kwa dakika hizi natamani nianze katika ufunguzi wetu. Kuna maswali ambayo vijana wameuliza. Nitumie dakika chache sana halafu nielekee kwenye kitu ambacho baadaye nitakuwa nikimkaribisha mwalimu. Kuna maswali yametoka kwetu huku ndani yetu. Swali la kwanza linauliza, kwa nini wanawake wasome simu za wenza wao? Kwa nini wanawake wasome simu za wenza wao? Ashukuriwe Mungu, sisi hapa hatuna wenza, si ndio? Swali hili linawalenga sisi wanandoa, labda tusubiri tukiingia kwenye ndoa, lakini pia unaweza katika mahusiano hili jambo linatokea pia. Mwingine anasema hebu lete simu yako nikague, kutoka message ya kwanza mpaka ya mwisho. Na kuna mahali mtu anakutana na message huya, na unajua huwa na kumind nikiku. Sasa kumbe ni watu tu walikuwa wakiongea wakitiana moyo. Na kuna issue ya personality katika eneo la mahusiano. Kuna watu ambao mazingira yao walivyokuwa, walivyo, kuna mazingira ya kutaka kujua kila kinachoendelea upande wa pili. Mtu kama huyu anaweza kuwa tatizo katika mahusiano. Kuna swali moja lita compliment hiki kitu ambacho ninakizungumza, lakini nilivyoanza kwa kusema sisi sio wenza, ni wenza watarajiwa, Mungu akipenda, akitujalia. Na swali jingine, umri sahihi wa kuoa au kuolewa ni upi? Umri sahihi ni ule ambao Mungu anakuruhusu kuingia kwenye ndoa. Bwana asifiwe. Sasa mkitaka mseme ni age 25, 30, 40, 45, sijui ngapi, lakini kuna ile age au kama ambavyo tamaduni umetukuza ndani yake, labda pia wengine tunajikita kwenye biolojia inasema nini, lakini kuna watu wengi ambao wameolewa na kuoa katika umri ambao hatuutarajii. Kwa hiyo jibu lake la swali hili nalo lina dimensions kadhaa. Ni mimi niseme umri sahihi ni ule ambao Mungu amekuruhusu kuingia katika ndoa. Bwana asifiwe. Nitajuaje huyu ni mtu sahihi? Eti jirani yako anajibu. Nitajuaje huyu mtu ni sahihi? Ili swali ni complicated. Ni swala ninazungumza na wa vijana wa Kristo ambao sisi maisha yetu yamelelewa Kikristo, tumekuwa katika misingi ya Kikristo. Ninachokijua, kuna namna ambavyo tumejifunza kumsikiliza Mungu, na Mungu anasema kupitia neno lake, lakini pia Mungu anasema kupitia majirani, marafiki ambao uko nao. Mungu anasema kupitia wazazi. Mungu anasema kupitia, anaweza akatumia sauti yoyote au circumstances, na hizo nazo zikawa ni sauti ya Mungu. Sasa nitajuaje huyu ni mtu sahihi? Kwa Mkristo awe amejengwa katika misingi ya Kikristo, lakini pia wewe ukaridhika na mtu huyo. Kuna watu wanalazimishwa kwamba huyo huyo sisi familia tumempenda. Nadhani tunaendelea kuhama kutoka huko katika mazingira ambayo tunakuwa sasa.
Huwezi ukalazimishwa, lakini bado kuna influence ya wazazi au ya marafiki. Lakini ninachotaka kusema, utajuaje mtu huyu ni sahihi? Ni kitu complicated, lakini ni vizuri kijana Mkristo awe na tabia ya kumsikiliza Mungu. Lakini pia Biblia inasema amani ya Mungu iamue mioyoni mwenu. Kuna kelele fulani ya sauti ya Mungu huko ndani, amani fulani. Kuna mahali unajisikia huyu mtu sio sahihi, na kweli ukianza kuchimba, kufuatilia, kuna namna ambavyo haikuruhusu kuendelea na mahusiano na huyu mtu, au ukapata go ahead katika ulimwengu wa roho ukawa na amani kabisa. Sasa utajuaje mtu huyu ni sahihi? Kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukawa umejiwekea. Nitaangalia vitu hivi, orodha ya mambo ambayo umeweka, ingawaje mengine yapo ya kibinadamu sana, lakini kwa sababu sisi ni binadamu, sio dhambi kuyaangalia mambo kama hayo. Lakini utajuaje mtu huyu ni sahihi? Kuna nafasi ya Roho Mtakatifu, nafasi ya watu ambao wanakuzunguka na unaweza ukajua. Lakini pia tabia ya mtu huyu. Kuna watu ambao unakuwa na mtu day one, you think this is the right person, lakini ukianza ku intermingle naye, kuinteract naye, unaanza kujua mbona maisha ya mtu huyu, tabia ya mtu huyu haiendani na kila ambacho ninakitarajia. Hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia. Sasa swali linalofuatia ni kama maelezo yake nimeyatoa, linasema nitawezaje kuisikia sauti ya Mungu wakati wa kuchagua mwenza? Bwana asifiwe. Ulishawahi kusikia sauti ya Mungu? Okay, niulize hivi. Ulishawahi kusikia sauti ya Mungu inakuelekeza utoe sadaka kiasi fulani? Halo. Naomba tuwe darasani na hapa hatuko mahakamani, na nadhani msitishwe na kola. Bwana asifiwe. Mkinichezea nitaenda kuiweka pembeni nije kama kijana, lakini naomba tuzungumze. Tuko vijana mahali hapa, hata huyu naye ni kijana wa jana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naomba tuwe huru. Ulishawahi kusikia sauti ya Mungu inakwambia, mwanangu, kesho kanitolee sadaka fulani mahali fulani? Ulishawahi kusikia? Okay. Ulishawahi kusikia sauti ya Mungu inakwambia muombee fulani? Ulishawahi kusikia sauti ya Mungu hata kama ni siku moja, leo uvae nguo fulani? Watu wameniangalia na kwenye nguo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The same voice ambayo umeisikia Mungu akikuelekeza kutoa sadaka ni sauti hiyo hiyo ya Mungu ambayo inasikika. Anazungumza kwa namna fulani. Sasa kwenye eneo hili la kwamba utawezaje kuisikia sauti ya Mungu wakati wa kuchagua mwenza, inategemea na mazingira uliyoyatengeneza ya kumsikia Mungu. Kuna watu, kuna kitu nitazungumza hapo baadaye kinaitwa self control. Lakini sauti ya Mungu inasikika, inasikika. Mimi nilikuwa nikiongoza ibada au liturujia, naongoza ibada, niko kule mbele madhabahuni. Unajua, dada mmoja anakuja kutoa sadaka, nikapeleka macho mbele, nilipomuona nikasikia sauti na niambia, huyo ndiye mke wako. Bwana asifiwe. Kumbe unaweza ukawa unaimba kwaya, unaweza ukawa uko kwenye vijana au kwenye kundi fulani, unaweza ukawa darasani na ukaisikia sauti ya Mungu. Lakini Tunahitaji kuwa makini kwa sababu kwenye eneo la sauti ziko sauti nyingi ambazo zingine ni sauti zetu tunadhani ni Mungu, zingine ni sauti za uoga tunadhani ni Mungu anatusemesha. Nikifanya mbona ni kama vile nitajikaanga mwenyewe, nitajiingiza kwenye eneo ambalo, lakini Mungu anasema. Yani ukiendelea zaidi, huyo dada aliyekuwa anatoa sadaka na yeye alielekeza macho madhabahuni akaniona, na yeye dakika hiyo akaambiwa yule ni mmeo. Yeye akaanza kukemea shetani, niko ibadani. Bwana asifiwe. Lakini Mungu alituleta pamoja, leo ni mme na mke. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sauti ya Mungu unaweza ukaisikia. Sauti ya Mungu inasikika. Inasikika. Ni nini kinatofautisha mahusiano ya kimapenzi na urafiki kwa kijana Mkristo? Nini kinatofautisha? Kuna kitu kinaitwa self-centered relationship na kuna God-centered relationship. Kumbe nilikuwa namuongelea ameshafika. Ametoka kwenda kupiga simu kwamba jamani amenishtaki huku. Bwana asifiwe. Kuna mahusiano ambayo yanaanza, huyu mtu kutoka day one anatangaza mimi maisha yangu niko chini ya Yesu, niko chini ya Mungu aliye hai, na hata wewe au yule na yeye anatangaza. Hawa watu wanaingia katika urafiki ambao ni God-centered relationship. Changamoto iliyopo ni kwamba watu wanaanza kuingia kwenye urafiki ambao Mungu hana nafasi. Lakini kijana, jitahidi kuingia katika urafiki ambao unaelekea katika ndoa uliojengwa katika misingi ya kimungu. Sasa swali ilikuwa ni kwamba nini kinatofautisha mahusiano ya kimapenzi? Mahusiano ya kimapenzi yenyewe yamejaa feelings na kunakuwa na situational ethics. Watu wanaweza wakaambizana, lakini tunaweza tukafanya experiment, tunaweza tukafanya hivi, kukawa na so much physical activities ambazo zinawaingiza katika mazingira ya kutenda dhambi. Sasa lakini mahusiano ambayo ni ya urafiki unaoelekea katika ndoa unakuwa ni urafiki ambao Mungu ana nafasi na utaweza kutofautisha. Jamani, nyinyi ni mashahidi. Bwana asifiwe. Vijana wa kike kuna wengi wamewafata kwa ajili ya kutimiza lust ya miili yao. Yaani ile kutoka, unaweza ukamkubalia au sema tunaanzisha mahusiano, lakini ile wiki ya kwanza tayari ameshakwambia, kwa hivyo utakuja getoni kwangu au tutatoka. Tayari wiki ya kwanza au mwezi wa kwanza, na ukishaweka msimamo, hapo ndipo wengine wanasema mimi sijatafuta mtu wa namna hii, endelea na ulokole wako. Wangapi wameshaambiwa endelea na ulokole wako? Kama hujaambiwa endelea na ulokole wako, tutakuwekea mikono hapa. Bwana asifiwe. Vijana wangapi nao na nyinyi mmefika mahali ukaambiwa, mimi sikutaka kijana mlokole wa namna hii. Life imechange, sio mambo ya usiniletee mambo ya ibada ibada hapa. Lakini hapo utaweza kutofautisha. Na swali, je, mwanamme anaweza kumzidi umri mwanamke akawa mkewe, au hata mwanamke anaweza kumzidi mwanaume umri? Jibu ni ndio. Maelezo yake ila inategemea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa let's say wewe uko age 25, alafu mtu wa miaka 50 anakujia. Hapo tutasema inategemea. Lakini ishu ya miaka Mwanamke anaweza akawa na miaka 30, 40, 50 na akaolewa na mtu wa miaka 45 au 48, 49, ila sasa asiwe mtoto aliyeoa. Bwana asifiwe. Mmenielewa? Yaani kijana wa miaka 25 aoe mama wa miaka 55. Ingawaje hiyo inatokea, wengine wakiwa wanatafuta pesa, anamtafuta mtu ambaye ni well off, anaingia katika mahusiano, ameshapiga mahesabu. Hivi huyu baada ya miaka 10, 15 ameshaenda kuwasalimia kule wanakokwenda, hizi mali kwanza akishaingia anaanza kubadilisha document. Kuna watu wanaoingia katika mahusiano ya namna hiyo. Sasa age ndio, ila inategemea. Zungumzeni. Tumefungisha ndoa watu ambao mwanamke ni mkubwa na mwanamume ni mdogo, ila tunajaribu kuangalia hata sisi makansela au wachungaji ni kuwasaidia, kwa sababu nini ambacho kinawapeleka katika ndoa ni kufurahia maisha ya wawili, lakini pia kijana huyu au mwanaume huyu awe na uwezo wa kuzaa, au pia huyu mwanamke katika kuungana kwao. Lakini pia wengine hawaingii katika ndoa kwa ajili ya kuzaa. Hiyo pia ni vizuri kufahamika, ingawaje hiyo nayo inatakiwa iwe na tahadhari, kwa sababu kuna movement ambayo ni inapinga kusudi la Mungu kwamba watu wakiingia kwenye ndoa hakuna haja ya kuzaa, kwani kuna lazima kuzaa. Hiki ni ki-movement ambacho, hebu fikiria kama wazazi wetu wangefika mahali wakasema sisi hatuzai, tunafurahia tu kula na kutembea huku duniani, tusinge kuwepo leo. Kwa hivyo ni ka ideology fulani ambako kana mpango mahususi wa kusimama na kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Je, ishu ya hisia, feelings kwenye eneo la kuchagua mwenza ni muhimu? Jibu ni ndio. Lazima kuna feelings. Lazima. Sasa hata kama sitaenda into details, lakini ni lazima. Kwa sababu wewe ni mwanadamu. Je, kama umempenda mtu ni sawa kumbeba kama alivyo? Kumuuliza Mungu? Kumbeba kama alivyo. Unajua hiyo kumbeba kama alivyo? Hapa kuna vitu huyu ndugu inawezekana ameorodhesha. Huyu mtu labda ni mropokaji au ni sijui kama tunaweza tukaweka wezi, tabia hiyo, au kuna vitu ambavyo ukiangalia anavyouliza kumbeba kama alivyo. Hebu tusaidiane hili swali, anaweza kuwa na package gani huyu ndugu kama alivyo? Kama alivyo. Yes. Mapungufu kama yapi? Mchafu. Wewe ukaoe mchafu au ukaolewe na mchafu. Labda anakunywa pombe, anavuta sigara.
Mimi nilipoelewa kumbeba mtu kama alivyo, unaenda mbele za Mungu kusema Mungu, yani nimempenda huyu kwanza, yani una suggestion yako mbele ya Mungu, unamtaka huyu, unamwombea huyu, wakati unataka Mungu huyu huyu akusaidie kumpata mwenza. Kwa hiyo ninavyoelewa ni kwamba unapoenda mbele za Mungu inabidi umuombe Mungu akusaidie kupata mtu, sio kwenda mbele za Mungu ukiwa na mtu tayari, ndio kumbeba kama alivyo, kwa mimi ninavyoelewa.
Hiyo ni namna ambavyo ameelewa yeye. Na uzuri wa mwanadamu tuna perceptions tofauti na hakuna ambaye yuko wrong mahali hapa. Alichokijibu tuko sawa, anachokizungumza naye tuko sawa. Ndio kulikuwa na kitu
Mimi Kubeba mtu kama alivyo, kuna kitu ambacho unaweza kukuta mtu umemuona.
Hebu ongeza sauti iwe captured mahali.
Cha kwanza kwenye kuongelea kwenye hizo tabia, anaweza akawa ni mtu ambaye kitu kidogo anakifanya kinakuwa kikubwa,
Kitu kidogo anakifanya kuwa kitu kikubwa, eh?
anaongea sana. Lakini kitu kingine ni kumbeba mtu kama alivyo, unaweza ukakuta unamuona mtu unasema labda huyu ndiye, lakini kwenye vitu ambavyo ulikuwa umeviweka huoni kabisa, yani kama lakini rohoni unasikia huyu ndo yeye, lakini ukipima kwenye vigezo vyake huoni kama oh, unaamua kwamba je, nimchukue kama alivyo au niachane naye.
Ndiyo. Ndiye. Ndio. Wangapi wameshaamua kuchukua watu kama walivyo? Bwana asifiwe. Yaani ninavyotazama hapa kuna watu wameshachukua watu kama walivyo. Okay. Sawa, asante sana. Ulikuwa umenyosha? Au ulikuwa unaniambia umechukuliwa kama ulivyo? Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Je, kama umempenda mtu ni sawa kumbeba kama alivyo kumuuliza Mungu, au tuende mbele za Mungu tukiwa hatuna watu kichwani mwetu? Umeona hiyo tena iliyoongezeka. Kuna mtu anamwomba Mungu akimwambia Mungu, nimempenda huyu mtu, naomba unisaidie awe mwenzi wangu. Yaani unaenda mbele za Mungu ukiwa na mtu. Sasa nadhani hiyo sio dhambi kumwendea Mungu namna hiyo, lakini inaweza ikawa dhambi au makosa kumlazimisha Mungu kwamba huyu ndiye. Maana Mungu anaweza akaja na jibu tofauti na kila ambacho wewe unakiomba. Kwa hivyo ni sawa, unaweza ukaenda na mtu, lakini uwe makini kusikiliza sauti ya Mungu. Je, ni yeye? Na wengine wanakwenda mbele za Mungu wakiwa watupu, kwamba Mungu, yeyote utakayeniletea, yeyote, niko tayari kumpokea huyo utakayeniletea. Anaweza akaweka vigezo. Kwa hivyo eneo hili nalo ni pana ambalo tunaweza tusidadavue kwa undani wake, kwa sababu mimi ninatengeneza njia, alafu baadaye tutapata dozi nyingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika kumalizia kwenye hili swali, unaweza kwenye lile la kubeba mtu na tabia zake, tunapozungumza swala la mahusiano, ndio maana leo tuna elimu ya tunafundisha vijana wawe na kitu ambacho kinaitwa self awareness. Katika kuwa na self awareness waweze kuwa na uwezo wa kutambua, kuelewa mambo. Kijana ambaye unaweza ukasema huyu ninambeba, labda ni mlevi, ni addicted kwenye sigara, ni addicted kwenye madawa ya kulevya, halafu nasema ngoja nitambeba tu hivi hivi alivyo. Hebu jaribu kutafakari matokeo ya mahusiano yenu yatakuwaje. Kuna vitu vingi kwa sababu hatuko kwenye somo la ndoa hapa, inaweza ikawa ni matatizo kuingia kwenye mahusiano na mtu kama huyu. Labda unachoweza kufanya kumsaidia, mshauri, cha kwanza kumwombea, lakini pia mshauri apate msaada wa kutoka katika hiyo addiction kwanza. Akishapona, hapo ndipo unaweza ukafanya maamuzi sasa. Sio kufanya maamuzi unasema nitambeba tu hivyo hivyo alivyo. Yaani wewe unaona mtu ni mwizi, ana kesi ambazo ni za ajabu, polisi jarada lake huko limejaa matukio, alafu nasema ninambeba hivi hivi alivyo. Siku moja utakuja kubebwa na wewe. Ujiandae kuwa unatoa ushahidi kila kuitwako leo.
Bwana asifiwe. Je, ukimkuta mwenza wako ana maambukizi ya VVU au HIV na wewe huna, utafanyaje? Mnataka nijibu au mmoja wetu atusaidie kujibu? Kuna mtu ameniambia, Pastor, usiponichagua kujibu kwenye hili tutakosana. Philbert.
Kwa sababu sasa hivi pia kuna vidonge ambavyo mtu anaweza akatumia kuzuia asiambukize wengine au mwingine asipate ukimwi. Lakini pia kwenye jambo hilo, yani ni kipengele kwa kweli. Lakini kama labda alizaliwa navyo, at least unaweza ukamfikiria, au kama pia labda alipata kwenye issue ya blood transfusion, labda alipata ajali alafu ikatokea ile damu bahati mbaya katika kumuongezea damu wakamuongezea damu ambayo labda ina maambukizi au VVU, kwa sababu kuna sometimes doctors wanakosea, yani unakuta labda damu ambayo ina maambukizi ya VVU wanaiweka humo labda kwenye kesi kama hizo. Lakini kama alikuwa na maisha ambayo sio mazuri, hapo tu mtumishi wetu rafiki yake. Yeah.
Asante sana. Amejibu, si ndio? Okay. Mheshimiwa, hebu naomba acha tumpate dada. Dada huyu hapa. Hebu na wewe ujaribu kutusaidia.
Kama Mungu amenionyesha kwamba ndo yeye ni sahihi, najua pia Mungu atatupa njia ya kuishi kwenye usalama.
Okay. Bwana asifiwe. Kama Mungu amenionyesha mtu huyo ni sahihi, Mungu huyo huyo atawaongoza kuishi katika hali ya usalama. Okay. Jirani yako anajibu? Jirani yako anajibu? Aya, asante sana. Bwana asifiwe. Je, ukagundua mwenza wako ni shoga na tayari mmeanzisha familia, utafanya nini? Tusaidie hapo nyuma, Maenje. Uko kwenye ndoa, unagundua mwenzi wako ni shoga, utafanya nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikigundua circumstance kama hiyo, cha kwanza kuna wadhamini wa ndoa ambao wanasimamia, yani tuseme ni walezi wa ndoa. Tutafuata kwa ushauri na mchungaji ambaye ametulea sisi kama wanandoa,
Okay, wewe msimamo wako kwanza ukishagundua hiyo ni nini? Hata ukija kwangu na mimi nitakuuliza wewe unasemaje, kabla sijatoa kile nilichonacho mimi, lakini wewe kabla ya au best couple na mlezi wako wa kiroho utasemaje?
kwamba final decision ambayo nitafanya mimi ama
Ndio, acha tuweke hiyo.
okay, kwa hapo ndo maana kuna kwa hapo mimi kama mimi
Wewe huyo huyo, hakuna mwingine.
okay, mimi kama mimi nitashirikisha kwanza hao walezi na baada ya hapo lakini final decision baada ya hapo tukisikiliza kwa pande zote za wachungaji, I mean na walezi labda na therapist, ndo nitaamua baadaye. Nitaangalia na changes hizo developing stage ambayo nafikia yeye.
Wakikwambia tu vumilia mpaka kufa,
Kwa nini nivumilia wakati nimeomba ushauri?
kwa hiyo huyu tayari ana maamuzi. Asante sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyo kumbe tayari ana maamuzi, anakuwa ameshayafanya. Asante sana. Ni jambo ambalo ni complicated. Jambo ambalo ni complicated. Ukweli ni kwamba kuna watu wanatuficha tabia zao. Unamuona mtu ni bonge la mlokole, unaona mtu anafanya church activities mpaka unasema yes huyu, lakini kumbe kuna tabia ambazo zimefichika. Kuna vitu ambavyo vimefichika, na mkishaingia kwenye ndoa, hapo ndipo unaanza kugundua kumbe mwenzi wangu yuko hivi. Tabia Ziko nyingi ambazo tunaweza tukazitaja, lakini kitu kama hicho ni alivyozungumza, anaweza siwe na majibu ya haraka. Unaweza ukakuta labda wana watoto. Kwa hivyo ni vizuri kupata watu ambao wanamlea aweze kupata ushauri. Ila unapokwenda kwenye ushauri, na wewe at least uwe na kitu ndani ya moyo wako ambacho kinaweza, hata kama hawatafanya maamuzi ambayo wewe itakusaidia au utaona kwamba hapa wamenisaidia, uwe na kitu ndani yako kwamba umefanya maamuzi haya. Inaweza ikawa ni uvumilivu, inaweza ikawa tutaishi, lakini kuna mambo ambayo labda tuyakamilishe kwanza halafu tuone. Lakini ukigundua hivyo, mtu huyu akikubali kubadilika na aka confess na kusema mimi nimeishi hivi na ninaacha sasa na Mungu anisaidie, hiyo ni jambo ambalo linaweza likasaidia katika namna ya maamuzi yake. Malezi, labda nimalizie hii. Kwa nini tunaoa na kuolewa? Ni lazima kila mtu kuoa? Ni lazima kila mtu kuolewa? Kama jibu ni ndio au hapana, kwa nini ni lazima uoe? Diana, hebu tuambie. Ni lazima uolewe?
Hapana. Mtume Paulo anasema kwenye Wakorintho kwamba anatamani kwamba tubaki hivyo hivyo kama hakuna ulazima wa kuingia kwenye ndoa, lakini akasema kama hauwezi kujizuia ni vyema kuoa. Kwa hiyo
Kwa hiyo mimi sikujizuia. Yaani ndicho unachokizungumza Diana kabisa. Mimi mchungaji wako unaniambia sikuweza kujizuia. Baada ya semina hii uje ofisini. Au umemaliza kujibu?
lakini pia kama ulivyosema saa ile kwamba ndoa sio kwa, I mean, ndoa, kwenye ndoa kuna mambo mengi, kuna kusaidiana, kuna kushirikishana. Kwa hiyo sometimes mtu unaweza ni vizuri kama, I mean, kwenye Biblia pia anasema ni bora wawili kuliko mmoja. Unaona? Kwa hiyo tukiwa wawili tunaweza tukafika mbali zaidi kuliko nikiwa peke yangu. Amen.
Where do you stand? Haya, ametusaidia kufikiri pia katika mtazamo huo. Biblia inasema si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Si vema. Neno si vema, Mungu alimtazama Adamu katika ile loneliness yake aliyokuwa nayo, akasema si vema. Sasa tukifanya tafasiri ambayo katika Mwanzo na hata kwa mtumishi Paulo, kuna mazingira ambayo yeye mwenyewe Paulo amesema hivi, ni heri kuwa na mwenzi kuliko kuishi maisha ya kuwaka tamaa. Yaani wewe unaweza ukasema ya kwamba mimi ni kijana, ninaweza nitaishi peke yangu, lakini ni mtu ambaye kila kuitwako leo ni wa kubadilisha wanaume na wanawake. Au kama sio wanawake wa kimwili, kuna watu ambao wamejaza toys za private parts za artificial. Kwa hivyo unakuta yeye yupo lakini anafanya masturbation, anafanya mapenzi na artificial tools ambazo zimetengenezwa. Sasa hiyo nayo ni kitu ambacho tunakuwa tunavuruga mwili ambao Mungu ametupatia. Sasa kipi bora? Kile unachokikwepa ndicho ambacho unaijiingiza huko ndani tena kimakosa. Kwa hivyo si vema mtu awe peke yake, lakini kama unaweza kuishi ukiwa peke yako na kutokuliingiza au kutokuingiza hekalu la Bwana, mwili wako katika mazingira hatarishi, tutasema Mungu akubariki katika hilo, kwa sababu tunao watu ambao hawajaoa na kuolewa wanaishi, lakini wako wengine wametangaza hawajaoa na kuolewa, lakini maisha wanayoishi ni ya kubadilisha wanawake kila kuitwako leo, ni ya kubadilisha wanaume kila kuitwako leo. Lakini mtu mimi niko hivi hivi mpaka kifo. Lakini maisha reality, ukiangalia maisha anayoishi hakuna ukweli wowote. Bwana asifiwe. Katika umri wenu au katika umri wetu tulio nao kama vijana kuanzia miaka 25 na kuendelea, Mungu anatamani katika umri ulio nao uwe na kitu ambacho kinaitwa competence. Competence. Na competence ina package kubwa. Competence ina package kubwa ambayo ndani yake ina physical skills ambazo lazima kama kijana wewe uwe unauelewa umuhimu wa regular exercises na hata namna ya matumizi ya chakula na vitu mbalimbali katika maisha yako katika eneo la physical skills. Na ukiwa mwelewa, ukiwa na hiyo competence na ukawa unajua umuhimu na namna ya kufanya hizi physical skills, itaweza kutusaidia kutuondolea vijana wazembe. Uta eliminate aspect ya laziness, lakini pia kuwa na mazingira ambayo unakuta wako vijana ambao hawalali, wana kitu kinachoitwa lack of sleep, lakini wako wengine wamejiingiza katika drug abuse. Sasa ni vizuri kama kijana uwe na uelewa huo, uwe na awareness kama hii katika maisha yako. Lakini kama kijana tunakutarajia muda si mrefu utafundishwa mambo ya uwekezaji, lakini kama kijana uwe na hii skill inayoitwa intellectual, ambayo katika eneo la intellectual utakuwa na uwezo wa kufanya utatuzi wa matatizo, problem solving skills. Lazima huko ndani tunatamani kukuona kijana unayeweza ukafanya communication ambayo inaweza ikawa ni ya kumtafuta mwenzi, communication ambayo itakufanya umudu kazi unayoifanya, inaweza ikawa ni biashara, inaweza ikawa ni ajira. Kwa hivyo lazima intellectually tuone kwamba unaweza ukafanya unaweza ukatatua matatizo ambayo yanakukabili kila kuitwako leo. Lakini kingine katika eneo hilo ni emotional intelligence skills ambayo inazungumzia juu ya brain, juu ya ubongo, cognitive, ambako kwenye cognitive kumejaza mambo yote, garbage zote zinazokuhusisha wewe katika communication, katika eneo lolote la maisha unalolifanya, kunakuwa huko ndani lazima uwe umejengewa skills hizi. Je, katika maeneo hayo emotionally uko katika mazingira gani? Sasa kwenye hili eneo linatengeneza mazingira ya vijana ambao tunatamani kuwaona walio na kitu kinaitwa self awareness. Bwana asifiwe. Hivi unajielewa wewe ni nani? Unajielewa wewe ni nani? Unajielewa tabia yako? Unajielewa kila siku katika maisha yako una spend siku namna gani? Na tunaposema self awareness, this is the ability to recognize and understand your moods, and emotions and know how this influence others. Ukiwa na self awareness itakusaidia namna ya kuishi na wenzako nyumbani, katika mahusiano na katika maeneo yote yale ambayo kama kijana tunatamani, kwa sababu linaenda kubeba emotions na usipokuwa na uelewa juu yako wewe mwenyewe, kuna watu wengine unakuta ana date na mtu hajajielewa, akisha kutana na mtu kumbe ndani yake kuna kitu kilishaingia kwenye cognitive, kuna mahali ambapo kuna negativity ya vijana fulani, ya wanaume fulani, ya wadada fulani, yeye hajielewi, hajielewi. Na ndipo tunasema ni vizuri kujitathmini kwamba je, kuna vitu vyovyote ambavyo unaviona haviko sawa ndani yako. Sasa ni vizuri self awareness uwe nayo na itakusaidia. Na katika eneo la self awareness kuna maneno ambayo huwa tunayakopa na kuyatumia ya theory moja inaitwa Johari's Window. Ni wanasaikolojia wawili waliungana, Joseph na Harry, wakaweka theory hii ambayo wakaliita ni dirisha ambalo linakusaidia kujitathmini, kutafuta au kujua attitude. Na unajua attitude ni kitu ambacho kimefichika huko ndani. Unaweza ukawa na attitude bila wewe kujua, lakini wengine tunajua. Kuna watu akishaongelesha tu namna hii, jibu la kwanza, halafu ndo hivi nimesha tayari, unayeongea naye anashajua, oh, huyu mtu kumbe yuko hivi. Au yani katika kujibu kwako, kuinteract, hujielewi, lakini wengine tunakuelewa. Ni vizuri kuangalia jambo hilo, unaweza ukaenda ukasoma mwenyewe. Lakini kuna kitu kingine kinaitwa self control. This is the ability to control the impulses and think before acting. Self control inakusaidia uwe katika mazingira ambayo unaweza ukajipatia uwezo wa kujizuia au wa kufikiri kabla ya kuamua jambo. Kuna watu waliamua kwanza halafu ndo wakaanza kufikiri, hivi huyu ni mtu sahihi? Kuna watu waliamua kwanza biashara fulani halafu baadaye ndo wanaanza kutathmini, hivi hii biashara itanisaidia nini? Itakuwaje? Ina riski zipi? Kuna watu waliamua kwanza alafu ndo wanaanza kujuta baadaye, anajiuliza hivi nilichokifanya ni nini? Maamuzi niliyoyafanya ni nini? Kwa hivyo ni vizuri uwe na huo uwezo wa kumonita, lakini pia kutawala namna ambavyo unafikiri. Lazima katika kufikiri kwako uwe na uwezo wa kucriticize hayo mawazo unayoyawaza, uanalyze hayo mawazo unayoyawaza, na kabla hujafanya maamuzi uwe na uwezo wa kuyacontrol hayo maamuzi. Kuna mtu mmoja alifanya maamuzi, aliona tu mtu mmoja hapa Tanzania, na mtu huyu ni wa dini fulani, na huyu mtu alikuwa amejificha, hakudhihirisha dini yake mara moja. Baadaye akamtengenezea mpango wa kuondoka ndani ya nchi, wakaondoka. Ile wamefika kule, anamdhihirishia mimi ni wa dini fulani, si Mkristo. Lakini pia cha kwanza alichoanza kulazimishwa katika maisha yao ya tendo la ndoa sio ile normal sex. Alianza kuingiliwa kinyume na maumbile, na baadaye alianza kufikiri hivi niliamua. Na by the way, kuna watu ambao maamuzi akishapendwa, akishapenda, wako watu wanaofanya maamuzi ndani ya wiki moja. Yes God, this is the right person. Asante Bwana Yesu. Huyu ndo nilikuwa ndani ya wiki moja, ndani ya mwezi mmoja au miezi mitatu.
Hapana, miezi 3 haitoshi, miezi 6 haitoshi kwa wewe kufanya maamuzi ya kuoa au kuolewa. Unahitaji uwe na hiyo self control katika maamuzi yako. Lakini kuna goal commitment. Goal commitment in the ability to pursue goals with energy and persistence and to work for reasons which are beyond money or status. Goal commitment, mtu aliyejitoa anapoangalia malengo yake anayasimamia. Huyu katika kuyasimamia sio tu katika mlengo wa kuwa na fedha au awe na status fulani, lakini huyu mtu ana uwezo wa kusimamia. Je, malengo yako uliyojiwekea mpaka leo umeshayasimamia? Malengo uliyoyaweka ya kutafuta mwenzi umeyasimamia? Malengo katika eneo la uchumi, atakuja kuzungumza mwalimu. Je, umekwisha kuyasimamia? Yani mtu huyu lazima ufanye hivyo, na unapofanya, mtu ambaye ni goals committed au commitment anayoifanya, haangalii tu kwamba nitagain pesa hii au status, lakini ni mtu ambaye amejiwekea mazingira ya kutunza malengo yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kijana, kuna kitu kingine, sensitivity to the emotional makeup. Sensitivity to the emotional makeup. Je, wewe unajua wengine walivyoumbwa? Kuna kitu kinaitwa temperament au haiba, personality. Unajua mtu naye date naye temperament yake. Kuna sanguine, choleric, melancholic, kuna sanguine, choleric, melancholic na phlegmatic. Na katika haya makundi manne yamebebwa na makundi makuu mawili, introvert na extrovert. Huyu mtu uliye naye unamwelewa kweli? Unamwelewa? Umeshamwelewa? Bwana asifiwe. Mtu mmoja alichekesha mahali, sema yani mimi nashangaa, yani mtu wangu tukitoka, hello, mtu wangu tukitoka, yani hata kama mwende beach au hoteli fulani, yani yeye kabla hamjafika mnapokwenda kukaa ameshasalimia watu 40 na wengine tayari wameshakuwa marafiki ndani ya kwanza, ameshapoteza muda, mimi nitaka niwe na yeye. Unamwelewa huyo mtu? Lakini kuna watu wengine anapodate na mtu akishamaliza kukusalimia, mtaingia kwenye gari au kwa kutembea, mtafika, wewe ndo mchokoze na ndo mwanaume huyo. Sasa ongea basi. Bwana asifiwe. Lazima uelewe makeup ya huyo mtu. Wanasaikolojia wanakubaliana, wanasema we are wired differently. The person you are pursuing to marry you, he or she will not be like you. We are wired differently, thinking differently. Socialization tunaweza tukatofautiana, ni kwa sababu yako mazingira hayo. Sasa uwe na hiyo sensitivity. Kuna watu wengine wamevunja urafiki kwa sababu mi siwezi nikawa na mtu mkimya namna hii. Kumbe hata kwenye Biblia walikuwepo wakimya. Wakimya wako wachungaji, akimaliza sermon aliyoandaa Bwana asema, yaani kuongea mpaka utajiuliza, hivi ndo huyu pastor aliyekuwa madhabahuni? Kwa hivyo ni vitu ambavyo unahitaji kuelewa. Kwa nini hii sensitivity to emotional makeup of others itakusaidia mambo gani? Itakusaidia the way you treat other people. You will treat them accordingly. Yaani wewe kwa sababu ni mwongeaji unataka uwe na mwanaume au mwanamke mwongeaji. Kwa sababu wewe ni mkimya, hutaki mambo, eh?
Wewe the way you are wired, uko hauhitaji hizo kelele za dunia hii, alafu na wewe unataka uwe na mtu ambaye naye ni mkimya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna rafiki yangu mmoja alinikaribisha kuishi kwake. Yeye kwenye eneo la mahusiano, hasa kwenye kutunza mawasiliano na kutafuta mtu huyu ambaye ni rafiki. Huyu mtu tulianza kutiana moyo, ndugu, mahusiano yana gharama. Ukiingia kwenye mahusiano na mtu lazima umjulie, ufanye hivi, labda inategemea na mahusiano ya urafiki huo. Na yeye akawa naona ni tofauti kwangu. Mimi nikisha kutana na mtu nitatamani tubadilishane namba, tutawasiliana, unaendeleaje? Kwa hivyo yeye akawa naona kumbe huyu yeye yuko tofauti. Na naye muongelea amekaa pale nyuma, anaitwa Elizabeth. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yeye kwenye eneo la mawasiliano mwanzoni ilikuwa shida. Nimejaribu kulecture na kuweka mikono na kuombea angalau siku hizi. Angalau siku hizi. Bwana asifiwe. Yeye namba simu yake inaweza ikawa na namba kadhaa, mimi nimeshafikisha 1000. Yeye anahangaika na labda 200, 300. Na we are wired differently. Na ninaona yeye kuna watu wamechukua jeans fulani au kwake kuna watoto tunawaona, lakini kuna watoto pale pia na mimi naona kuna mtoto anaitwa Elibutogwa, kila mmoja uncle hivi, kila mmoja ni rafiki yake. Wengine ni mashahidi, mko hapa. Bwana asifiwe. Lakini kuna wengine ni reserved, yani mpaka kuja kufanya urafiki na mtoto fulani, nisitaje jina, imechukua muda hata kutazama, hata ndivyo ilivyo. Kuna watu ambao you want to date them, ndivyo ilivyo. Kuna nature na nature, mazingira yao, wengine wamesababishwa kuwa katika mazingira hayo. Elewa, elewa, uwe na sensitivity hiyo ya watu ambao you intermingle with, ili usije ukafanya tu ukaanza kukemea mtu mwenyewe mkimya. Mimi sitaki kuwa na mwanamume mkimya, mimi mwenyewe. Sikiza, inawezi kugharimu kama hauna hiyo sensitivity. Kwa hivyo eneo hilo litakusaidia namna unavyowatreat wengine na itakusaidia. Hili la mwisho kabisa, si mnajua wahubiri huwa tunasema mwisho alafu mwisho kabisa. Hata juzi waziri mkuu nimemsikia naye asema wanasiasa, na kumbe nao la mwisho kabisa, alafu hili la mwisho mwisho kabisa. Kuna kitu kinaitwa relationship proficiency. Hii katika eneo la mahusiano kuna watu wamemlalamikia Mungu, hivi Mungu mbona hujaniona? Hivi Mungu mbona wewe inakuwaje? Kumbe kuna vitu ambavyo vinaendelea katika maisha ya mtu huyu. Relationship proficiency ni ile uwezo au ina include managing relationships. Managing relationships. Managing relationships. Na katika kumanage relationships kuna vitu vingi ambavyo viko huko ndani. Nilishawahi kusema, labda acha niseme hapa, kuna watu wamelaumu marafiki zao si watu wa kujali au si watu ambao wanakea. Kwa nini? Kuna watu wanafanya miadi, hebu sema miadi. Wanaambizana ile siku ya semina yetu ya vijana kuanzia miaka 25 hadi na kuendelea, tuwahi saa 2 kamili, tuwe na nusu saa tu ya kuzungumza, alafu kabla ya semina tutakuwa tumezungumza mambo mawili matatu. Kuna kitu nataka tuweke sawa. Hey, kwenye managing time walivyozungumza, mwingine anakuja saa 3:05 wakati waliambizana watakutana saa 2 kamili.
Watu wako wana deti, wanaambizana tukutane Mlimani City, wing fulani, eneo fulani, saa ngapi? Saa 8 kamili mchana. Msichana ameshafika hapo saa 8 kasoro 10, ai yuko pale. Kijana ndo anakuja saa 8 na dakika 40. Tena hana wasiwasi. Na mnajua akifika hata bila kusema sorry nimechelewa, au hata kutuma SMS kwamba samahani nitachelewa, anakuja tu na ubabe wake na ndevu zake, au kama hana vyovyote vile, au sijui anakaa hapo, halafu bila kujali unadili na mtu aliye na emotions. Halafu kuna watu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, na mtu huyu ndani ya moyo wake anamwambia kuna watu wamevunja uhusiano kwa njia hiyo. Akishafika anasema, akifikisha mara ya tano, this is not the person I want. Kwa nini? Ukija kwenye conflict resolution kwenye maeneo ya ndoa, moja ya kesi tunazosumbuka nazo ni kwenye eneo la muda. Unakuta watu wanakosana kwa sababu ya muda. Inafika pia kwenye eneo la muda, mwanamke na yeye inaweza ikawa hivyo, badala ya kujali muda. Na kina dada, si mnajua hata leo unajua sijui hii nguo uliandaa lini uivae, lakini kuna watu wanaweka nguo 4 kwanza hapa, anaanza kupiga picha, wengine anatumia rafiki yake, nitoke na hii picha ya pili, wengine wanaanza kuvaa kwanza, halafu hii hapana, hii haiko sawa. Kumbe muda unatokomea na miadi mlioifanya. Kuna watu ambao tayari wana conclude kwa sababu you don't care, you don't manage time, kuna mahali mnaweza mkasumbuana. Kwa ni vizuri kama kijana katika eneo hilo ni vizuri, lakini uangalie managing relationships, lakini pia building rapport kwenye eneo la relationship proficiency ni kitu ambacho unatakiwa ukiangalia. Kuna vijana building rapport, wengine huwa wanaitamka rapport, lakini ni rapport. Unaificha hiyo T huko, unaiuma tu huko ndani. Building rapport, badala ya kufika kwa kijana na kuanza kumwambia unajua mimi natafuta, nimekuona, kuna ile building rapport inaweza ikakuchukua masaa, siku. Katika eneo la relationships unajenga urafiki. Kuna watu walipofika tu dakika ya kwanza ameshasema unajua Bwana amesema na mimi, wewe ndiyo mwenyewe. Hamjafahamiana, haja kuelewa, hamjapeana hiki na kile, lakini tayari wewe umesha, hata kama Bwana amekusemesha, sichukua time siku hiyo ya kwanza, kunyweni juice mango na hicho, alafu vipi masomo au kazi, biashara, familia, mnaweza hiyo building rapport ina upana wake. Sasa kuna watu wengine wameenda na mamlaka hiyo ya kilokole, unajua Bwana amesema na mimi, au mwingine anaenda na ile arrogance ya fedha aliyoanza kugain au kuearn tayari aliyo nayo. Unajua mimi tayari na kale kaufungua na kachezesha. Unajua dada, mimi nilikuwa namwomba Mungu hivi na hivi. Hapana, hapana, acha ubabe wa namna hiyo. Bwana asifiwe. Mwingine anaweza akaenda na ubabe wa elimu. Unajua sasa, namshukuru Mungu mimi namalizia masters yangu, na unayeongea naye anasota na bachelor. Nenda kwa upole. Build rapport. Uwe na mazingira mazuri unayoyaweka katika mtindo huo, itakusaidia kwenye kubuild rapport. Itakusaidia pia building networks. Katika hilo eneo la relationship proficiency itakusaidia kubuild networks. Kuna watu hapa hawana networks zilizo imara, Zilizo nzuri, wako wao tu wenyewe. Tukisearch kwenye simu zao au kwenye networks zao ni wao tu wenyewe, labda wawili watatu, wawili watatu. Lakini kuna watu wana networks mpaka unashukuru Mungu kwamba watu hawa anajua namna ya kutumia au katika eneo la mahusiano amejiweka vizuri. Katika hili kuna mazingira ambayo mtu akielewa, akitembea vizuri, ataelewa na kupokea positively kitu kinachoitwa disappointment. Anaweza kawa anapitia kwenye wasiwasi au anxiety, anaweza kawa na namna fulani ya hasira, anger. Kuna namna ambavyo ataweza akaimanage, lakini pia kwenye wakati ambao ni wa excitement, lakini pia utajielewa kama kuna guilt, kuna lust, compassion na vitu vingine vyote hivi ambavyo tumevitaja huwa vinakwenda kuathiri namna ya tabia zetu tulizo nazo. Vijana, Mungu anatamani atupeleke mahali ambapo amekusudia. Conclusion yangu ni Mithali 16 mstari wa kwanza unasema, kuna mtu mmoja huko moyoni anasema, Pastor, hakuna hata andiko moja. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Mstari wa pili, njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Tatu, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimezungumza na vijana, nimezungumza na mmoja mmoja hapa. Usiweke ujumbe huu au kitu hiki nilicho present in a group, lakini try to put it individually. Try to implement it individually katika mazingira ulio nayo. Kuna watu wanaishi kwa kulaani, kwa kukemea, kwa wana wasiwasi, wana hatia, lakini kumbe kuna mazingira ambayo tunaweza kuwa tumejitengenezea sisi wenyewe, lakini pia tunaweza kuwa tumetengenezewa, lakini kuna njia ya kutoka katika mazingira hayo. Sasa nimezungumza eneo moja la competence. Competence ina upana wake, na katika hili naamini ya kwamba kuna kitu ambacho umechukua. Hebu niulize tu, muulize jirani yako kwenye yale magrupu ya haiba, yeye yuko kwenye kundi gani? Ukiacha yale manne, hiyo introvert. Introvert ni mtu ambaye anajali vitu vyake, ni mtu ambaye anaficha vitu, ni mtu ambaye hataki kujulikana, ni mtu ambaye si mtu wa kujisifia. Lakini extrovert akiwa hapa, akiwa CCT, akiwa kwenye ofisi fulani, akiwa mahali ndani ya siku hiyo, mtajua kwamba yupo. Akiingia kwenye sherehe fulani ataweza kufanya hata UMC bila kuambiwa. Extrovert. Extrovert anaweza afike mahali yani jiko akalitawala bila wewe kujua, akatawala chumba bila kujua, akatawala discussion bila wewe kujua. Akifika mahali kwenye kikao cha ukoo mtajua tu shangazi, dada, anko yupo. Je, ni huyo unaye date? Sasa usije ukawa unaanza kukemea kwa jina la Yesu nafunga hii roho. Kumbe ni namna ambavyo Mungu ametuwaya tulivyo. Sasa usitake kuwa na mtu ambaye unafanana naye, kwa maana ya kwamba mimi hatua zangu huwa ziko hivi na yeye lazima kanyage kwa utaratibu. Wewe unaweza ukawa unaenda kwa utaratibu, lakini yeye anaenda hivi. Kwa lazima utajifunza namna ya kuendana naye. Natoa mifano, mke wangu alikuwa wakati tunakutana hakuwa anaweza kula, akila ni kama kangumi haka.
Angalau siku hizi anajaribu bana, anaweza kala ngumi hata 6 hivi. Jamani, mtanisaidia nikitoka hapa, Dr. Neema uje unisaidie kama kuna usalama huko nyumbani. Bwana asifiwe. Amen. Naomba tusimame, tusimame. Hebu zungumza na jirani yako. Je, ni extrovert, introvert? Talk to your neighbor. Kama umekaa na neighbor ambaye mara ya mwisho I can't hear you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa.
Ni Bwana Yesu.
Hizo ni nyimbo za Ancients. Sasa hebu jaribu kuimba ninapotambulisha mwalimu na kumleta kwenu. Ninamjua aliyeniokoa. Naomba nisaidiwe kuimba. Na kama umekaa na kijana anaweza akapiga makofi na akacheza. Kwa sababu gani? Leo kuna mtu amekuja kwenye semina hii amemwambia Mungu, Mungu yule atakayecheza sana. Aya, karibu.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua aliyeniokoa.
Na kujiuliza hivi ni dunia hii inanitreat namna gani? Wewe unajua moyoni mwako kuko namna gani. Kuna watu wengine, vijana wenzetu wanaishi, wanaamka ni kulaumu, wanaamka wana wasiwasi, hivi itakuwa namna gani? Lakini pia mbaya zaidi ni ile kusikiliza maneno ya Watanzania na Waafrika kwamba wewe, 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 hivi wewe mbona hatukuelewi elewi, mbona hatukuelewi elewi. Kuna wengine wanaweza kuwa wanafanya kwa utani, lakini wengine wanakuwa wanamaanisha kudemoralize maisha ya vijana, eti kwa sababu umri umeenda, sijui umeenda wapi. Lakini kama nilivyokuambia, kwa Mungu hakuna kuchelewa, na yeye kuna ile God's timing yake anayoijua katika maisha yake. Bwana asifiwe. Namkumbuka dada mmoja ambaye tuliomba naye na mama mchungaji mpaka wa Kenya na Tanzania. Amemwamini Mungu, anasema Mungu lazima lazima, katika umri wake ulioendelea, siku moja anatembelewa na mtu anamuona. Aliposikia anamuomba Mungu, aliposikia anamtumikia Mungu, alipotazama huyu baba akasema, huyu mtu ninampenda, huyu mtu nimeona anafaa. Na alikuwa all the way amevuka mipaka ya continent. Alipomuona akasema, huyu ndiye Mungu aliyenileta kwake. Usifike mahali ukaweka mstari na kusema yani mimi mazingira yangu ni haya, mimi ni hapa nilipo ndiko nilipofikia, basi ni mwisho. Hebu twende mbele za Bwana, mwambie tu Mungu, Mungu, najua hujanisahau, najua ninafurahia ujana wangu. By the way, mwambie Mungu, furahie ujana wako, usiishi na guilt, usiishi na vitu vingine. Hebu mwambie Mungu, twende tuombe kila mmoja wetu. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa vijana hawa uliowaleta katika semina hii. Tunakubariki Mungu kwamba wewe ni Mungu ambaye unajua maisha yetu, unajua mapito yetu, unajua kuishi kwetu hapa duniani. Ninaliinua jina lako. Sante Roho Mtakatifu kwa ajili ya kaka huyu. Sante Roho Mtakatifu kwa ajili ya dada huyu. Wewe ni Mungu uliye hai, mwaminifu na wa kweli. Ninaomba kwamba Bwana uliye mkuu, Bwana mwenye enzi na mamlaka, Bwana uishie milele, Ninaomba kwamba Bwana ukapate kudhihirika na kuonekana kwa jina la Yesu. Ninamwombea kijana huyu katika umri wake, katika maisha yake, kazi anazozifanya, biashara anazozifanya, maisha aliyo nayo. Mungu wa mbinguni ukapate kuwa pamoja naye. Bwana Yesu, guilt yoyote inayomsumbua, hatia eyo Bwana ishughulikie. Ninaomba kwamba Bwana ukawe pamoja naye. Neema yako Mungu, uweza wako Mungu ukapate kudhihirika. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ameamua kuishi maisha ya kukupendeza wewe, mtie moyo, uwe pamoja naye. Roho Mtakatifu tembea katikati yake, na kukiweko kila roho iliyo kinyume ndani yake, tunavunja roho hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwamba Bwana ukamkomboe kutoka kwenye balaa, laana, mikosi na kila aina ya roho zilizomfunga katika ulimwengu wa roho. Natangaza na kutamka na kuachilia baraka zako juu ya maisha yake, neema yako ikadhihirike juu yake, Mungu wa mbinguni. Baba, asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu wezae, uliye mwaminifu, utendaye makuu katika maisha yetu. Ninaomba kwa ajili yake, ninaomba kwamba Bwana ukajitukuze na kuonekana. Mpe maisha ya furaha, aufurahie ujana wake, afurahie miaka aliyo nayo, afurahie kuishi kwake. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakubariki na kukuinua. Akiwa katika hitaji la mwenzi, ninaomba kwamba Bwana utamtendea. Akiwa katika hitaji la kazi, biashara, ninaomba kwamba Bwana utampa neema ya kusikiliza mafundisho yanayofuatia. E Mungu, ili tukaweze kuwa katika nafasi nzuri ya kusikiliza sauti yako. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakubariki, tunakutukuza, tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na kila kijana na kila aliyeko huku ndani aseme amen. Amen, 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 amen.